Na samaki ambao tayari wameshakauka.
Na Mheshimiwa Paul Makonda wa Pwani wanasema ukikutana na mfalme basi unapata fursa ya kuzungumza yote uliokuwa nayo. Taifa hivi sasa liko katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Jiji la Dar es Salaam kutokana na kuwa ni jiji la kibiashara lina idadi kubwa ya watu na idadi ya watu wenye maambukizi ni wengi. Mkoa una mkakati gani kuhakikisha kwamba elimu lakini pia na mapambano haya yanashika hatamu katika jiji lako?
Mimi nafikiri ninaweza kuwa tofauti kidogo na fikra za walio wengi. Janga hili limeanza tangu Januari, na ndugu zetu walivyopata, kwa maana ya kwamba walikuwa wa kwanza, walichanganyikiwa, walipaniki, walishindwa kujua ni nini tatizo, lakini kwa muda waliotumia wakapata kugundua ya kwamba ni virus corona na namna gani anaambukizwa, na shirika la WHO likatoa maelekezo na wizara yetu ya afya ikatoa maelekezo, na Mheshimiwa Rais akawasihi wananchi wote wa nchi ya Tanzania namna ya kujilinda na kujiepusha na virus corona. Wakati hiyo kumbuka, corona haijaingia Tanzania. Kwa corona imesambaa, imeenda mpaka bara la Ulaya, imefika mpaka Marekani, Tanzania na Afrika haijaingia. Tafasiri yake ni nini? Tulipata muda mzuri zaidi wa watu kujiandaa na kila mmoja kujua namna gani ya kujilinda na kulinda familia yake. Mpaka corona inaingia Tanzania, hakuna mtu ambaye hajui corona ni nini, inaambukizwaje na namna gani ya kujilinda na corona. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni matokeo ya tabia ya kutokuwa na nidhamu kwa kiwango kinachotakiwa na kujua mambo ambayo hatuyajui lakini tunajidai tunayajua. Sasa kwa mfano sasa hivi nimeuliza hata leo, unataka serikali ifanye nini? Ugonjwa huu una uwezo wa kujilinda bila gharama yoyote. Swala la kunawa ni swala la kawaida. Swala la kuhakikisha huendi kwenye mikusanyiko isiyokuwa na tija ni jambo la kawaida. Swala la wewe kutokuzurura mtaani bila kuwa na kazi maalum ni jambo muhimu na ni sheria zipo miaka nenda rudi. Yaani kifupi, kuishinda corona haihitaji gharama yoyote ile zaidi ya nidhamu, nidhamu, nidhamu. Maanake tukibadilika tukawa na nidhamu kama swala la taka, na kila mmoja akajua umuhimu wa kujilinda na kumlinda mwenzake, vita hii tunaishinda kirahisi sana. Sasa wewe angalia, moja ya jitihada ambayo serikali imechukua ni pamoja na kufunga shule. Hivi kweli wewe mtoto wako yuko nyumbani, unajua kabisa alitakiwa kuwa shule, amerudi nyumbani, haendelei na masomo, na haijulikani lini shule zitafunguliwa, na sababu ya kufungwa kwa shule unaijua. Kuna sababu gani ya wewe kushinda vijiweni? Maana kama serikali imeamua kumlinda mtoto, imekuacha wewe mtu mzima kwamba unayo hekima ya kujua wapi pa kwenda, nini cha kufanya na namna gani ya kujilinda na ugonjwa huu. Lakini bado hata ukimpa mtu sanitizer anakuambia mimi sitaki. Ukimwambia mtu avae maski anakuambia mimi siwezi kupumua. Yaani mtu anatafuta sababu tu, na mwingine anakuambia ugonjwa huu hauui watu weusi. Sasa hivi tunavyoongea tayari tunao Watanzania waliopoteza maisha, tena wengine wakiwa wanafahamika. Sasa niwaombe na ninazidi kuwasihi, na ndio maana leo nimesema hebu kila familia ifanye kikao, na ndio ujumbe wangu, hebu kila familia ifanye kikao. Kaa hapo nyumbani na watoto wako na mke wako na wafanyakazi wako na kila mmoja anayekuhusu, muulizane, je, mko tayari kufa na korona? Kama hamko tayari kufa na korona, mnachukua hatua gani za kujilinda? Sasa sisi hatuna sababu ya kupiga watu, hatuna sababu ya kufunga biashara, lakini tunachotaka wewe mwenyewe mwenye biashara na mteja, mwenye kazi na raia, hatua mnazozichukua kujilinda na ugonjwa huu hazina gharama kubwa kama ambavyo watu wanataka kulazimisha ionekane kujilinda ni gharama kubwa sana. Kikao hicho mkikifanya, mipango hiyo mkiamua, nina uhakika tutakuwa na ushindi mkubwa sana katika kila ngazi ya familia na hatimaye mkoa wetu kuwa salama zaidi.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana, lakini mwisho kabla ya yote, zipo taarifa ambazo zinatembea katika mitandao ya kijamii kwamba kwa wakazi wa Dar es Salaam Jumatatu watakotaka kutoka kwenye shughuli zao wahakikishe kwamba, ama watakaotumia usafiri wa umma wahakikishe kwamba wana barakoa, na zikikunukuu wewe.
Nimesema na ninaomba kusema tena mambo manne leo nimeelekeza. Moja, kila mtu kuanzia Jumatatu ahakikishe amevaa barakoa. Wataalamu wameisema sana hii tangu mwezi wa kwanza, huu tuko mwezi wa nne, na faida zake kila mmoja ameshazielewa, umuhimu wake kila mmoja anaujua. Kwa sisi tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi katika mkoa wa Dar es Salaam anavaa barakoa, na usifikiri tutapiga mtu, na wala usifikirie tutakukamata kukupeleka jela. Lakini mimi na uhakika wananchi wenye hekima na uelewa katika mkoa wa Dar es Salaam na wanaotaka kujilinda, wao watachukua hatua dhidi ya mwananchi ambaye anazurura bila kuvaa barakoa. La pili, masoko yote yana uongozi. Nimesema kila soko liweke utaratibu wa kujilinda. Wanapofanya biashara wahakikishe wateja wao na hali ya soko imewekwa katika mazingira mazuri. Jambo la tatu nimesema hizi simu zote tunazopigiana wakati wasubiri mwenzako apokee, kuna ringtone, kuna wimbo unapigwa. Nyimbo hizo zitumike kama sehemu ya kufundisha namna bora ya kujikinga na virus corona. Jambo la nne nimesema kila mwananchi ni mlinzi wa uhai wake na uhai wa ndugu yake, jirani yake, jamaa yake. Huna sababu ya kumwona mtu hanawi, mtu anatembea bila kuvaa barakoa, unaona vitu ambavyo havistahili na vinahatarisha usalama wako na usalama wa raia. Usisubiri mtu mwingine atoe taarifa, wewe mwenyewe toa taarifa kwenye mamlaka husika ili hatua stahiki zichukuliwe. Jambo la mwisho, tunao viongozi wa serikali za mitaa katika kila mitaa. Ni wakati wetu jamani kushikamana na kuhakikisha tunapambana kwa pamoja. Sio jambo la kukaa na kusubiri mpaka maelekezo yatoke serikalini, mpaka rais aseme, waziri mkuu aseme, mkuu wa mkoa aseme. Corona haina dini, haina chama, haina kabila, haina umri, haina elimu, haina cheo. Kila mmoja aingie vitani, tushinde virus corona na turudi katika uchumi wetu wa kawaida.
Naam, nakushukuru sana Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kwa kauli yako ya mwisho kwamba kila mmoja aingie vitani na kuhakikisha kwamba tunamshinda adui korona. Asante sana Paul Makonda.
Mungu awatie nguvu, awalinde na muendelee kuifanya kazi hii ya kuelimisha Watanzania.
Naam, asante sana mtazamaji wa TBC Hadubini. Ni Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tukizungumza masuala mawili: mkakati wa usafi katika jiji la Dar es Salaam, lakini namna ambavyo jiji hili limejipanga kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Na sasa tuelekee katika hadubini yetu ya pili, ambapo Dodoma ni miongoni mwa majiji yanayoongoza kwa minada mingi ya mifugo. Uchumi wa wananchi wengi unategemea kuuza na kununua katika minada hiyo. Fuatana na mwanahadubini wetu Asher Thomas aliyetembelea mnada wa Kigwe.
Kilomita 30 na zaidi kutoka Dodoma mjini kuifikia wilaya ya Bahi palipo na mnada mkubwa wa mifugo wa Kigwe. Umati mkubwa wa watu unashuhudiwa hapa katika kile kinachoonekana ni nyimbo mbili tofauti, wakati serikali ikisisitiza kufanya kazi za uzalishaji kwa kuzingatia tahadhari na kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Hali ni tofauti hapa kwenye mnada huu wa Kigwe.
Maisha ni kama kawaida kwenye mnada huu wa Kibwe, watu wakiwa hawapeani sana umbali kati ya mtu na mtu kwenye kazi wanazokuwa wanaziendesha hapa, tofauti na mamlaka zinavyosisitiza. Kubwa zaidi linalosemwa hapa na mamlaka ni kwamba tahadhari zinachukuliwa, lakini wanunuzi wanasema hakuna msisitizo juu ya hilo, ni jambo la ndimi mbili.
Tunajua ugonjwa unatisha na ni ugonjwa hatari sana, kama ambavyo tunaendelea kupata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya. Kwa hiyo moja ya tahadhari ambayo tumechukua ni kuwapa elimu wananchi.